Maafisa wa polisi kaunti ya Bungoma wamemtia mbaroni mwanafunzi wa kidato cha tatu baada ya kujifungua na kisha kumtupa mwanawe msalani. Shali Simiyu ameandaa taarifa ifuatayo.
Malin Kayanga mwenye umri wa miaka 19 aliondoka nyumbani kama kawaida kwenda kumtembelea nyanyake, na baada ya kupata chajio alilalamika maumivu ya tumbo na mgongo, na hapo ndipo aliamua kwenda chumbani kupumzika. Hata hivyo, usiku wa manane alipata maumivu ya uzazi, siku zake za kujifungua zilikuwa zimefika. Akajifungua mtoto wa kike mwenye uzito wa kilo 3.1 bila usaidizi na kisha kumtupa chooni. Baada ya muda mfupi akavutiwa na kilio kutoka msalani na hapo akampata maskini mtoto huyo ametupwa.
Kasimama nje, mi nikamulika ndani tochi, nikaona mtoto mzima, kichwa, nywele, makono, anafanya tu hivi. Ndio nikarudi kusema kumbe huyu mtoto ametoa mtoto na ameangusha kwa choo.
Kwa sasa mtoto huyo anapokea matibabu katika hospitali ya wilaya ya Webuye huku mamake akisubiri kufunguliwa mashtaka. Shali Simiyu, Runinga ya Citizen.